The Christmas things are tough.
Ni jamaa kutoka wapi kwanza?
Na akipiga darubini Munai, anaona kwamba kwa kweli January kuna school fees maybe.
Yes.
Rent maybe iko. Anatoka kule kwa Kidai Queen ni James Obwangi.
Ndio napendaka tena Mkisii ni mtu hapo, yani mtu akujituma.
Omonto wa kujituma sana.
Mtu akujituma, hakuna mchezo.
Hataki mchezo.
Hataki ushenzi na obojinga.
Ushenzi na watu hataki.
Anatafuta tena, anajua kuna school fees tena, anajua kuna rent.
So apparently yeye huwa anaharass zile bar na zile wines and spirits ziko kule Kasarani na Zima.
Yes.
Anatembea na of course pingu pale.
Anachukua haki yake pale.
Na anasema yeye yuko kwa crime desk ya Kasarani.
Crime, yes.
Yes.
Unajua pale tena utakula pale. Ukitokea hapo tena unajua pia wale wenye mabaa watakangi tena maswali mingi.
Ni kama alikuwa amekula.
Atukujua wewe sijui ni polisi wa kweli ama wa uongo.
Yes, na ni kama alikuwa amekula kweli Munai. Ndio uone ushikwe.
Yes.
Ndio uone ashikwe, I think alikuwa amekula muda mrefu.
Alikula zaidi.
Yes. Kula alikuwa amekula. Ni vile tu yani unajua kuna ile bahati mbaya tu.
Lakini unajua tena uzuri yake tena hakuwa dhulumu mtu.
Alikuwa amejitangaza kwamba yako kwa crime desk ya Kasarani. Maybe I think hiyo siku bebe alikuwa na wale wa crime desk wenyewe.
Yes.
Akamwambia tunaitwa nani? Anasema ati wewe anaitwa James Obwangi Nyakundi.
Nyakundi.
Eh? Ati uko wapi? Kasarani hapa crime desk.
Yes.
Kanyakuliwa.
Ulisomea wapi kazi ya polisi? Si hapa Kiganjo tu.
Kiganjo.
Kiganjo.
Hapa Kiganjo, hapa Kasarani Kiganjo.
Kiganjo iko wapi? Si hapa Mombasa.
Kaza macho barabarani.